Mfumo kwamba Mungu hujitukuza tunapokuwa na makongamano. Tunatumika hata hapa hapajapambwa. Kwa nini unaona pamepambwa hapa? Tunatumika katika hali ya roho. Roho anakuambia leo nenda Kigamboni, ukakutana na watu wawili. Huduma ya uamsho na matengenezo na kuomba toba kwa ajili ya taifa na ulimwengu mzima. Tusimame kama taifa. Hii huduma sio ya kuiga. Hatuombi kwa andiko wala kwa torati. Hatujaandikwa na mchungaji kuwa waombaji. Tumeandikwa na Roho, maana yeye ndiye mume wetu. Hayo si maombi ya Yesu? Umeona, utupe riziki yetu ya kila siku, utusamee deni zetu. Sina kuonyesha. Wakajua siri za mbinguni, wakajua mapenzi yako, wakajua ubora wa ukuu na uweza wako, wasije wakapoteza time, wasipoteze time, wasipoteze time, wasipoteze ujasiri, wasiutupe ujasiri wao, alafu wakaenda mbele zako wakiwa hawana ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu hiyo ninaonyesha umuhimu mkubwa wa yale Mungu aliyonielekeza katika mkoa huu wa Dar es Salaam na ndani ya nchi hii. Kuna mahali roho yangu inaguswa na inapelekwa sana kwamba kuna timu ambayo Mungu anaitaka ya sirini, yenye kumfahamu Mungu kwa ukubwa na kwa upana, na kupokea siri za Mungu na kujua nini Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mahali ambapo kulikuwa na uharibifu mkubwa kuliko mahali pote ni Kigamboni. Na mahali ambapo madhabahu ilikuwa kubwa imewekwa na ambapo tumeendelea kuishughulikia mpaka sasa hivi tunaendelea kuibomoa ni Kigamboni. Lakini ndiko kuna timu ambayo Mungu ameiweka ya wana maombi Kigamboni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake shetani amejipanga kwa ukubwa, lakini Mungu amejipanga kwa ukubwa zaidi. Ndio maana akawachagua ninyi kwa ajili ya hiyo kazi. Sasa kwa kusema haya, kujua majira, tunaweza tukawa tunaomba na Mungu analeta siri zake kwetu. Anatuambia, wanangu, kuna jambo hili katika taifa, wanangu, kuna jambo hili katika mkoa huu, wanangu, kuna jambo hili kwa habari ya nchi yetu. Lakini hiyo ni hatua ya kwanza, kujulishwa siri za Mungu. Ni jambo la kwanza kujulishwa. Na unaweza ukaishia kwenye kujulishwa na ukaanza mkakati wa kuomba kwa sababu umejulishwa, lakini hauna mkakati wa kisheria katika ulimwengu wa roho wa kujua vitu unavyopaswa kuwa navyo kisheria katika ulimwengu wa roho, ili uweze kushughulika na hizo roho ambazo umeonyeshwa na huo uharibifu ulioonyeshwa, aidha katika taifa, katika eneo au ndani ya kanisa, kimkakati, kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa ni CIA, ni FBI, wewe ni Interpol, lakini wewe ni komando. Ghafla unajikuta unashambuliwa na wanajeshi ambao hukutegemea kama ni wanajeshi. Pengine ulipita ukajua ni watoto wanacheza mpira, kumbe ni wanajeshi wametumwa kukupeleza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukawadharau, si mimi naenda kufanya kazi ya upelelezi bwana, kuna maadui wako eneo hili. Alafu ukakuta uwanjani vitoto vinacheza mpira, kumbe wenyewe ndio maadui, na wamevaa tu kama vitoto vinacheza, vimevalishwa mabomu ya kujilipua, kujitoa mwanga ili kukuangamiza wewe. Si unanielewa? Kwa hiyo kupokea taarifa kwa wewe mwana maombi ni jambo la kwanza. Kwa wewe nabii ni jambo la kwanza. Lakini kujua mkakati uliowekwa katika hayo mambo ulioambiwa na Mungu, na ujue sheria zilizoko katika ulimwengu wa roho. Maana kila unapopewa mkakati na Mungu kuna sheria zake kwenye hilo jambo. Kuna sheria katika ulimwengu wa mwili na sheria katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Acha mimi niongee yale Bwana alionipa ya kusema na ninyi, ambao nataka kila wana maombi duniani wayasikie. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kila wana maombi duniani wasikie.
Jambo la kitaifa. Mwana maombi anayeombea taifa, mwana maombi anayeombea kanisa la Mungu duniani, sio mchezo. Sio mchezo. Tujenge msingi kitabu cha Warumi sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Ndugu zangu, hamjui, maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai. Hiyo huo anazungumza, anatoa mfano. Hiyo mstari wa pili ni mfano. Bali akifa yule mume amefunguliwa na ile sheria. Bali akifa yule mume amefunguliwa na ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo. Hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Kadhalika ndugu zangu, sasa huo ni mfano umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Mfano umeisha sasa. Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati. Anaonyesha sasa mume aitwaye torati. Mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine. Umeelewa? Kwa hiyo ametoa mfano wa waume wangapi? Wawili. Torati ni mume aliyekuwa amekuoa, lakini torati imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ndio mume wako alikuwa anakutawala zamani, amekufa. Wangapi wananielewa? Sasa akifa, wewe uko huru kuolewa na mume mwingine. Umenielewa vizuri? Nataka nikufundishe kuhusu sheria ya roho wa uzima, ili unapoomba usijichanganye, na unapopewa jukumu na Mungu usichanganye, na ili ukwepe malipizi. Wana maombi wengi wanapata malipizi. Unapolibeba taifa, unabeba madhabahu katika hilo taifa zote zilizoko. Unaposema Bwana, liangalie taifa la Tanzania, ninashughulika na roho za uchawi, nashughulika na mambo yanayojengwa, miungu migeni iliyoingia katika taifa. Oh, unajua unashughulika na mkuu wa anga, unashughulika na Lucifer aliye kuzimu, unashughulika na maajenti wake, mawakala Freemason, Illuminati, unashughulika nao, unashughulika na majini ya kila namna ukigusa. Sasa usipojua sheria ya roho wa uzima, hapo ndipo panapokuta malipizi. Kwa sababu kwa nini ulipizwe wakati wewe umeolewa na mume mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna sheria mbili unapepewa jukumu kufanya. Wewe ni kama komando uliyeaminiwa na hiyo nchi kwenda kuwaokoa watu walio chini ya ile wa ule utumwa wanaotumikishwa kama ni mateka wamewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kwamba usisahau uraia wako na usisahau aliyekutuma kazi. Ngoja nirudi hapa. Mpate kuwa mali ya mwingine. Kuanzia mstari wa 4 tena nirudie. Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmefia torati, mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya mwili, kwa sababu ya torati, zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti wa mazao. Si unanielewa? Sasa hapa anaposema dhambi, usizungumze habari ya dhambi ambazo wapagani wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hizo sio dhambi ambazo zinazungumzwa hapa. Nataka nikuonyeshe.
Yako mambo yanayoitwa dhambi. Acha niendelee kusema. Bali sasa tumefunguliwa katika Torati. Angalia, yani Torati amekufa. Kwa hiyo uko huru kuolewa na mume mwingine. Wana maombi wengi sana leo wanaomba chini ya Torati. Maombi ya kuigana yasiyoongozwa na Roho wa Bwana. Huwa tunaomba hivi, tukitaka kuvunja madhabahu huwa tunaomba hivi. Tukitaka kushughulika na taifa huwa tunaomba hivi. Tukitaka kushughulika na kumwombea rais huwa tunaomba hivi. Kwa nini usipate malipizi? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kupiga chenga tiki taka zote ambazo zimewekwa, mitego yote ambayo imewekwa. Wewe sisi hatujui kuomba kama itupasavyo kuomba. Maandiko tutaenda kuyasoma baadaye. Kwa nini anasema hatujui kuomba? Alafu tunasema sisi ni wana maombi, tumegawana hii Tanzania kuombea juu ya taifa letu. Lakini maandiko yanasema hatujui kuomba. Sasa angalia, Torati inatuelekeza tuombe kiliturujia. Torati inatuelekeza tuombe kimfumo. Roho Mtakatifu anatuambia mnapotaka kuomba namna hiyo hamjui kuomba. Kwa nini? Mnaomba sawa sawa na mume aliyekufa. Kwa hiyo mnatenda dhambi katika kuomba kwenu. Mnaizalia mauti watoto. Anaposema watoto anamaanisha vipawa na karama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo karama zinakufa, vipawa vinakufa, vinapotea. Ukitoa unabii unataka watu wakufanye wewe ndio kuwa Mungu wa hilo eneo. Ukitabiri na Mungu akakutumia kwa karama za kunena kwa lugha na kupambanua roho na semi za Mungu ukazijua, Bwana leo asema hivi, unaota kiburi, unaizalia mauti watoto. Ukasahau kwamba yuko mume mwingine anaitwa Neema. Bwana Yesu asifiwe. Neema na kweli vimekuja kwa mkono wa Kristo. Huyo ndiye mume wetu sasa. Neema inatuongoza kuomba bila liturujia wala mfumo. Neema inatupeleka kuomba kwa Roho atakavyo yeye, anavyotuambia leo shughulikia jambo hili. Sasa wangapi wataomba kwa kadiri ya ile neema tuliyopewa? Wangapi watajua kuomba kwa kadiri ya neema tuliyopewa? Neema inakuongoza uwe huru, lakini unakuwa chini ya mume wa hiyo neema. Unakuwa huru lakini umefungwa. Hiyo neema imekukamata, imekuwa mtawala wako, lakini aliyewekwa kugaidi huo utawala ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Utawala chini ya neema. Na shetani anapokuja, unapokuwa unapambana na zile roho katika ulimwengu wa roho, unapokuwa unaomba, anakuja anajua hivyo, unajua sheria, anakuta wewe hujui. Kila ukiomba haujui kama kuna roho wa Mungu, haujui kwamba uko chini ya neema. Anajua huyu akili hana. Bwana Yesu asifiwe. Hana akili huyu. Kwa hiyo pelekeni tu mapepo, hata kama yasipoingia moyoni, yeye ataingia kwenye mguu. Yasipoingia moyoni ataingia basi kwa moyoni ana Mungu, Yesu yupo, lakini kwenye kichwa Yesu hayupo. Inaitwa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaa kwenye kichwa chako, maana yake una maarifa. Unaweza ukawa na Mungu moyoni, lakini huna Mungu kichwani. Sio, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kuomba bila kujifunza neno ni kuwa na hali ya andiko. Andiko maana yake scriptures. Scriptures katika mfumo wa kiroho inageuka inakuwa matendo ya mwili. Si umeelewa? Maana yake andiko ni jema, ni takatifu. Scriptures ni takatifu. Lakini likikaa chini ya torati, andiko hilo hilo andiko, hali inakuwa mwili. Si umeelewa? Lakini scriptures hizo hizo, hayo maandiko ni matakatifu yakiwa katika roho. Si umeelewa? Inaitwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kukuonyesha hapo mbele. Hapo naomba usipotee. Na sitaki kukupoteza. Sasa angalia anachosema. Narudia huo mstari. Bali sasa tumefunguliwa. Hebu sema tumefunguliwa. Sema kwa sauti, tumefunguliwa.
Tumefunguliwa.
Sasa kufunguliwa ni nini? Angalia, tumefunguliwa kwa sheria katika hali ya torati. Anaposema torati anamaanisha tumefunguliwa katika hali ya sheria, yaani katika torati. Unaweza ukasema torati inayozungumzwa hapa ni yale maandiko ya Musa.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni torati kama jina. Hii mimi nazungumza na wana wa Mungu waliokombolewa na kupakwa damu ya Yesu. Torati ingali inaishi ndani yenu. Sio, unaelewa? Inaishije? Inaishi katika hali ya andiko. Anaposema andiko anamaanisha liturujia. Unanielewa? Mfumo wa kutembea. Ndio maana leo manabii wengi na waombaji wengi wanasubiri matukio yatokee ndio waombe. Unanielewa? Manabii wengi wanatabiri baada ya tukio kutokea. Huyo sio nabii. Nabii anatabiri kabla, anatabiri vita katikati ya amani. Si umeelewa? Wakati kuna amani vita inasema itakuja. Wakati kuna shibe anasema kuna njaa itakuja. Wakati Mungu ananipa ujumbe wa dunia pamoja na taifa la Tanzania kwamba nchi kuna kuja madhabahu ya kigeni imejengwa katika taifa hili. Madhabahu ya kigeni imejengwa katika taifa hili. Na nchi hii ni ya agano, lakini inakuja kufungamanishwa na maagano mengine. Hakuna kitu kilikuwa kimeanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliona katika roho akaniletea habari. Si kwa andiko bali kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa angalia, inapotokea tatizo au adha kama ilivyo tunavyosikia mambo kadha wa kadha duniani sasa hivi, dunia haikai sawa. Sasa hivi dunia inayumba, unajua eh? Inawayawaya, kila nchi inayumba. Inayumba kiuchumi, inaumba juu ya utawala wa watu wake, kati ya viongozi na watu wao. Sasa hivi Kenya wanaandamana. Oh, rais huyu hatumtaki. Amefanya maisha kuwa magumu. Umeelewa? Kumbuka Kenya ni mpakani mwako na Tanzania pale Namanga. Ujiandae kisaikolojia na wewe. Si unanielewa? Sasa kama ulikuwa unaomba mwaka jana, ulikuwa unaomba kabla maandamano hayajatokea, ulikuwa unaombaje? Kuna maombi ulikuwa unaomba lakini hukujua aina ya kuomba, ndio maana unaona mipakani mwako kuna maandamano. Jua na wewe kwenye nchi yako maandamano yanaweza katokea. Badilisha gia ya kuomba. Sasa unaposema unabadilisha gia ya kuomba, lazima uende kwenye kiti cha enzi ukayatafute mapenzi ya Mungu ni nini juu ya taifa hili, ili ukiomba usiombe kwa sheria, kwa andiko, kwa torati. Maana yake andiko ni kufanya maombi kwa mambo unayoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Wana maombi wengi wanaomba kwa mambo wanayoyaona. Maandiko yanasema yeye, yani Yesu, atakapokuja huyo Bwana, anasema hivi, hata hukumu kwa yale ayaonayo. Hata hukumu kwa yale ayaonayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunatoa unabii kwa yale tuyaonayo. Watu wengi wanatoa unabii kwa yale wanayoyaona. Baada ya mimi Bwana kuwa amenituma kazi, nilipoanza kusema na yale maneno yanasema ilikuwa haijatokea. Ilikuwa haijatokea. Watu wakasema huyu anaongea kutoka wapi? Tengwa ni nani? Anaongea kutokea wapi? Mbona mambo yaani vizuri? Mbona kuna amani tu? Njaa itatokea wapi? Vita vitatokea wapi? Maporomoko, shida, dhiki. Nabii anasema mambo ya mbele. Mbona matetemeko hayatokei? Anasema mambo ya baadaye. Si unaelewa? Sasa ukiwa unaomba, omba kukiwa na amani. Hakuna rais wa nchi au mfalme wa taifa fulani au jeshi la taifa fulani wanaoandaa silaha wakati wa vita, hayupo. Silaha zinaandaliwa wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapotangaza juu ya mambo yanayokuja katika taifa husika au katika dunia au katika eneo au watu wa maeneo yale, anazungumza ili mjipange kimkakati katika roho, ili msije mkaanza kutafuta silaha wakati vita vimekolea. Hutajua adui yako ana silaha za namna gani na utaenda kujiandaa saa ngapi, maana viwanda vitakuwa vimeshashambuliwa. Viwanda vyako vya silaha unazozitegemea vitakuwa vimepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama leo wana maombi wengi, ndoa zimepigwa, wanaombaje? Wana maombi wengi, ndoa zimepigwa. Mabinti wa miaka 30 40, ndoa zimepigwa, zimeharibika kabisa. Haya, wanaombaje? Unaambia siku zote muombe. Ndio maana tunataka watu waliovuka age kidogo. Kama ninyi hapa. Japo mmechanganyikana na mabinti. Lakini hata kuna mabinti ambao Walikuwa wameolewa, baadaye waume zao wakafa miaka ile. Maandiko yanasema wakaenda wakakaa hekaluni. Mmoja wao alikuwa ni Hana bin Fanueli. Alikaa akiwa na wanawake wake, baada ya miaka 7 mume wake akafa. Akakaa hekaluni, hatoki mle uomba. Tangu binti wake mpaka amekuwa na miaka 84 anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha nirudi hapa. Si unanielewa nilipotokea? Na umeelewa ninapoenda? Umeelewa hiyo content? Kwa hiyo andiko na torati usivifasiri. Torati ile ya Musa, mfumo. Acha niingie. Bali sasa tumefunguliwa katika hali ya torati. Tumeifia hali ile iliyotupinga. Ilitupingaje? Ilitupinga kisheria. Ilitupinga maana imewekwa kwa muonekano wa macho. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuomba mpaka leo nimekuja peke yangu, siwezi kuomba. Ni hali ya sheria ya torati inakupinga. Kuna aina ya mifumo inakupinga. Mpaka mama fulani angekuwepo, yeye ndio angetuongoza kwenye maombi. Hiyo ni torati. Unajua yeye ndio Mungu anamtumia sana. Kwa hiyo kama hajaja hatuwezi kusikia kwa mwingine. Maana yake umesahau hata maandiko yanasema Bwana akiwepo yeye hufanya kama apendavyo yeye, maana wote hutumiwa na Roho kama apendavyo. Kwa hiyo ukamwondoa Mungu ukamweka mtu, hiyo maana yake unatembea kwa hali inayokupinga mwenyewe. Utawezaje kupindua madhabahu, kupindua mifumo iliyoko? Utawezaje? Na wewe ndio mwana maombi tunayekutegemea Tanzania. Tuombe pamoja, tulie. Lakini wewe umekamatwa na andiko na torati. Angalia hali iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho. Sema hali mpya ya roho. Tupate kutumika katika hali mpya ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unipime tu mimi ambaye nimebeba mission hii na Mungu ameniwekea. Nipime tu mwenendo wangu na utendaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hali ya roho. Hali ya roho ikoje? Hali ya roho ikoje? Chukua mfano kwangu. Unajua hapa tuko Kigamboni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tuko kwenye nyumba ya mtu. Sio umeelewa? Sio umeelewa? Oh bwana, kuna kongamano hapa. Sasa ukisikia mtu anakuambia, "Oh, mimi mpaka makongamano," ujue ana hali ya mwili. Hali ya roho. Tupate kutumika katika hali mpya ya roho. Sio mfumo kwamba Mungu hujitukuza tunapokuwa na makongamano. Tunatumika hata hapa hapajapambwa. Kwani umeona pamepambwa hapa? Umeona kuna background nyuma ipo, kuna vitambaa vimepambwa vipo. Tunatumika katika hali ya roho. Roho anakuambia leo nenda Kigamboni. Ukakutana na watu wawili. Lakini juzi ulikuwa na watu 1000 kwenye kongamano. Ulikuwa na watu 300, 400, 500. Si unanielewa? Unatoka katikati ya watu 6 7, Mungu anakuambia nenda Samaria kamtafute mtu mmoja. Si umenielewa? Hali tupate kutumika si kwa kuiga. Huduma ya uamsho na matengenezo na kuomba toba kwa ajili ya taifa na ulimwengu mzima, tusimame kama taifa. Hii huduma sio ya kuiga. Hatuombi kwa andiko wala kwa torati. Sisi sio wana maombi tulioandikwa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio wana maombi aliyetuandika askofu. Sisi hatujaandikwa na askofu kuomba. Hatujaandikwa na mchungaji kuwa waombaji. Tumeandikwa na Roho, maana yeye ndiye mume wetu. Baada ya sheria na torati kufa, akatumiliki Roho wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matendo yote yatokanayo na andiko ni torati. Matendo yote yatokanayo na andiko ni torati. Matendo yatokanayo na Roho ni neema na imani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kipengele anachomalizana nacho. Anasema hivi: tupate kutumika katika hali ya mpya ya Roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Hali ya zamani. Zamani ni nini? Zamani ni sekunde moja iliyopita. Saa hii inaweza kuwa zamani.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia hapa inaweza ikawa ni zamani kwako. Kwa hiyo usitumike katika hali ya zamani. Zamani manake mazoea. Watu wananielewa? Unaposema zamani, zamani manake mazoea. Sisi tumezoeaga tukianza kuomba tunaanzaga hivi. Kwanza tunaanza kuimba wimbo wa kuabudu, tunavuta uwepo wa Bwana. Alikwambia uwepo wa Bwana unavuta kutokea mbinguni ni nani? Mazoea, zamani. Uwepo wa Bwana hauvutwi. Uwepo wa Bwana uko ndani yako, ulioupokea kwa njia ya imani chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwepo wa Bwana ni wewe, uwepo wako. Wangapi wananielewa? Uwepo wa Bwana ni uwepo wako. Ukiwepo wewe ndio Bwana anatenda kazi kupitia wewe. Kwa hiyo ukisema niko hapa kuvuta uwepo wa Bwana ni lugha za zamani. Tuimbe wimbo wa kuabudu ili kumshusha Roho. Roho hashuki, alishashuka. Yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Hapo ndipo kuna kazi wana maombi. Dunia nzima haijui kuomba. Kanisa la Mungu halijui kuomba. Sio mimi nayesema, anasema Bwana. Sisi hatujui kuomba kama itupasavyo kuomba. Kuomba ni kufanyaje? Kuomba ni kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuomba ni kufanyaje? Kwa sababu kadiri wanavyozidi kuomba ndio mambo mabaya yanazidi kuingia. Kwa nini? Time haikuwa determination kwao. Hawakujua kama hilo ni jambo la kulingana nao baadaye, kwa sababu time inaamua aina ya maombi. Tasema time. Time inaamua aina ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Time inaamua aina ya maombi. Mtoto aliyefukuzwa kwa sababu ya ada ya shule na anaelekea kwenda kufanya mtihani wa chuo kikuu, lakini pesa imekwisha na ndio mwaka wake wa mwisho, alafu amenyimwa mkopo. Niambie aina ya maombi atakayokwenda kuiweza kwa wazazi wake au kwa wafadhili anaotaka kuwa nao hisi kwamba ni wafadhili. Atalingana naye anayeanza. Sio, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Nchi ambazo zinawekewa vikwazo kimataifa zinapokuwa zimebananishwa kwenye kona na hazina pa kutokea, kiwango cha mtikisiko wa uchumi ulioko ndani ya hiyo nchi na namna kiongozi atakavyohaha ni tofauti na kiongozi anayeomba msaada akiwa hajawekewa vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Time inaamua. Kwa hiyo kama maombi yako hayana time, hayo sio maombi. Maombi lazima yaende na time. Maombi yanayoenda bila time, hiyo ni andiko, ni torati. Maandiko yanasemaje? Bwana, ile Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza, alipokutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, akaongea nao, akaongea nao. Kisha unajua alimuulizaje? Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Time. Akasema yaani maana yake ni kwamba unajua Yesu sidhani kama pale alijibu tu hivyo hivyo tunavyosoma sisi. Rafiki alimwambia Petro, hivi nimekaa na ninyi miaka 3.5. Hivi bado hamjajua kwamba utawala wangu sio wa dunia hii? Sababu nishawaambia huko nyuma utawala wangu mimi sio wa dunia hii. Huu wakati napambana kulisha ufalme wa Mungu ndani yenu, wewe unaniambia umekuja kulisha ufalme kwa Waisraeli, kwa Wayahudi. Unaona yake? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 20, time ya kuomba, angalia ilivyokuwa. Na kuonyesha tu, alafu tutarudi pale pale tulipokuwa. Matendo ya Mitume sura ya 4. Andika tu, alafu usome mstari wa 20 mpaka wa 20 na watu some haraka kidogo mpaka wa 25 hapo. Mimi nasoma michache. Sura ya 4 mstari wa 20. Maandiko yanasema, watu kwa twende ili turahisishe, twende mstari wa 23. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Maana yake wakaomba. Si ndio? Okay, ngoja tuone maombi haya yaliyoomba kama yaleta majawabu. Sawa sawa.
Wakampazia Mungu sauti kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiye uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya ushauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Tuone maombi hayo kama yalijibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo si ni maombi, lakini yako nje ya time. Tunaelewa? Sasa si watu wengi wataona hii kona. Mpaka Roho wa Mungu awe bwana wako. Usiwe na torati. Torati akiwa bwana wako umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanaomba. Angalia maombi wanayoomba. Wanaomba maombi ambayo walishaambiwa na Bwana, mtapelekwa mabarazani, mtakamatwa na kutiwa magerezani. Mnanielewa? Kwa ajili ya jina mtachukiwa na mataifa. Leo anasema mataifa wamejipanga. What does it mean? Tunaelewa? Wangapi wanaelewa? Maandiko Yesu anawaambia akiwa hajaenda msalabani, mtapigwa, mtachukiwa na watu na mataifa yote kwa ajili ya jina, mtakamatwa na kupelekwa mabarazani na mtafungwa kwa ajili ya jina. Msitishwe na hayo, maana ikiwa wamenichukiza mimi wameniudhi, wamenikataa, na ninyi mtakataliwa. Sio, unanielewa? Mtapigwa viboko na mijeledi mtapigwa, na Paulo aliambiwa mtapigwa, Petro aliambiwa mtapigwa. Na mkipelekwa mabarazani msifikiri fikiri nitakavyosema, Roho atawapa saa ile. Sio, unanielewa? Walikuwa wameshaambiwa. Sasa angalia aina ya maombi wanayoomba. Mataifa walikuwa wameshajipanga juu ya Yesu na wameshamsulubisha. Mbona mataifa wamefanya ghasia? Hayo maombi hayana time. Kusema mbona mataifa wamefanya ghasia? Wamefanya ghasia juu ya nani? Angalia wanavyosema. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja. Haya ni maneno ya Daudi. Daudi alikuwa anaomba huko nyuma. Daudi alikuwa kwenye time wakati anaomba. Wao wakanukuu. Si mnanielewa? Wakaenda katika hali ya andiko. Ukirudi katika kitabu kile cha Isaya na Zaburi, ukienda Isaya 57 na Zaburi ya 146 mstari wa 6, haya ni maombi ya Daudi. Daudi alikuwa anaomba ajue kupigana vita na vidole vyake kupigana. Alikuwa anaomba, wakati anaomba Daudi alikuwa kwenye amani. Anaomba Mungu amfundishe kupigana, vidole vyake kupigana na mikono yake, kujua jinsi ya kushika silaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wao wakakamata hiyo kona. Angalia Mungu alichokuja kuwajibu. Mungu hakutamka neno lolote juu ya maombi hayo, wala unabii haukutoka. Ila Mungu alichokifanya ni kuwakumbusha anayetawala ni nani. Wangapi wanaelewa? Katika maombi haya nje ya time, Mungu hakutoa jawabu la maombi yao. Aliona hao jamaa hawajui kuomba sawa sawa na time yangu. Maana time hii ni lazima mpelekwe mabarazani ili mtandikwe, ili dunia ipate kujua ya kwamba kuna Yesu aliyekufa akafufuka, ili afanye miujiza ya kupasua magereza. Msipoenda magerezani, magereza miujiza itatokeaje? Wangapi wanaelewa? Kwa hiyo usiombe msipelekwe magerezani. Acha kupeleka gerezani ili muujiza ufanyike. Acha ghasia zitokee za kiroho na mapinduzi ya kiroho ili wakuchukie. Ili wakikuchukia nguvu za Mungu zidhihirike ndani yako kwamba wewe umeitwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia hii kona ya maombi, time hakuna. Angalia Bwana alichokuja kujibu baada ya maombi yao jamaa. Wafalme wa dunia wamejipanga. Na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Tayari Kristo alishapaa mbinguni. Walishamfanyia hayo. Hayo unayoomba wewe ni nukuu za kukalilishwa. Ni Daudi alikuwa na tabiri katika maombi yake atakayokuja kutendewa Kristo, na Isaya amesema hayo maombi. Haleluya, haleluya. Sasa watu wengi wanaomba liturujia. Oh, unajua tutaomba sawa sawa na ile Zaburi. Unajua tutaomba sawa sawa na ile Mithali. Acha maneno ya namna hiyo. Ni mpaka usikie roho wa uzima. Je, anayo relation ya time kati ya hilo andiko unalotaka kulikamata kama reference pamoja na ujumbe uliopewa leo? Maana roho ni mkuu kuliko andiko. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ni mkuu kuliko andiko.
Msikilize Roho anakuambia nini. Angalia hao jamaa walikaa chini ya andiko, wakakaa kwenye torati wakati wako kwenye neema, wakagombana na Bwana. Hapo wameshatandikwa viboko. Angalia kilichotokea. Halafu maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Sasa yanakusaidia nini? Yameshafanyika na wamefanya. Wewe unaona kama unapoteza time. Unazungumza liturujia ili uonekane unajua kuomba, unapangilia maneno. Unamkuta mwanamume amejikita ili aonekane anajua kuomba, anatembea kwenye reference za maandiko. Umekwama. Sikiliza Roho anavyokuongoza kuomba, anajua chenga zote. Bwana Yesu asifiwe. Halafu itakusaidia nini? Angalia hiyo kona. Hapa mambo yanashangaza sana. Roho wa Mungu anaugua ndani yangu kwa ajili ya kanisa duniani lilivyopotoka. Nitawezaje kufundisha dunia yote hii ipate kunielewa? Na uharibifu ulivyo mkubwa namna hii. Maombi yetu yanapoteza, tunapoteza time, tunapoteza muda, hatuendi sawa sawa. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina nguvu, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hizo silaha za roho zikoje? Jambo lingine, kwenye nikae hapa. Halafu wanatoa historia yapate kutokea. Basi sasa Bwana, hapo ndio ilikuwa point yao walipaswa kuanzia. Angalia. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara ya maajabu yafanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale palipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa kona ya kutokupoteza muda, ambapo mpaka Roho anajaa. Hawa jamaa walikuwa wamefadhaika, si umenielewa? Walikuwa wamepoteza direction ya Roho Mtakatifu ndani yao, lakini direction isingepotea, wasingepoteza time. Maana yake walipofunguliwa pale pale nje ya lango la mahakama, walipaswa kuhubiri na kuponya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile kupoteza direction, wakaenda kuwapasha watu wao habari waliofanyiwa na wakuu wa makuhani. Unapeleka habari waliokutendea makuu wa makuhani, itakusaidia nini wakati bwana wako alishatangaza mtapelekwa juu kwa wakuu wa makuhani na mtateswa? Wangapi wanaelewa? Huoni hiyo time wanavyocheza wana maombi? Huoni mitume wanavyopotezwa? Huoni wachungaji wanavyopigishwa danadana? Kwa hiyo walipopoteza confidence, ujasiri, maandiko yanasema ile Ibrania 10:35, msiutupe ujasiri wenu mpaka 37, kwa maana una thawabu kuu. Unapotupa ujasiri, umetupa direction. Waombaji wengi na wainjilisti wengi na mitume wengi na walimu wengi na wachungaji wengi wamepoteza ujasiri. Ukipoteza ujasiri, unapoteza direction. Kwa hiyo ukipoteza direction, unaanza kuyaombea mambo ambayo Bwana ameyaahidi kwako lazima yatokee, kwamba utapelekwa kwa wakuu wa makuhani na watakuchapa fimbo na watakufunga. Unaanza kuyaombea hayo. Wakati Paulo anazuiliwa, Paulo hakuwa na akili ya kitoto namna hii. Hii akili alikuwa nayo kiongozi Yakobo na Petro, ndio alikuwa na akili ya kitoto. Paulo hakuwa na hii akili ya kitoto. Maana Paulo aliambiwa hivi, angalia alichoambiwa, viboko na vifungo na mateso viko mbele yako, ili ulipeleke jina langu kwa mataifa. Kwa hiyo siku unabii unatoka kwa wana maombi juu ya hii kona, Paulo akasema, yule bwana Agabo akainuka akachukua mkanda wa Paulo akajifunga ule mshipi, akasema mtu wa namna hii atakapopanda kwenda Yerusalemu watamfunga mshipi, watamfunga kwa pingo na nini na watampiga na mijeledi. Wakaanza kulia na maombi, oh Paulo usipande kwenda Yerusalemu. Hawajui time. Usipande kwenda Yerusalemu Paulo, usipande. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alijibu nini? Mnafanya nini? Kulia na kulivunja moyo. Angalia hiyo kona. Mbona mnaniondolea ujasiri wangu? Si tu kupigwa, niko tayari kufa kwa ajili ya jina hilo la Yesu. Kwa nini? Ndio nimeambiwa hivyo, fimbo na mijeledi nitapigwa. Sasa ukitaka kuviondoa, unaondoa miujiza. Hello, hello.
Halo, halo. Yeah, you hear me? Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia? Nisikia kwa masikio ya ndani, naongea na mawarriors hapa. Watu ambao mtafanya rakaseke, rindaraboko, kakarabosi, indarabababa. Unapoomba Roho akuongoze zile kona, anazijua yeye. Anazijua yeye. Usiombe ukawa nje ya time, alafu ukajikuta unapoteza ladha ya maombi yako. Utakwama. Bwana aliponipa ujumbe huu, ameongea na maombi duniani wamekwama. Watu wangu naowategemea wakutegemeza waombe kwa ajili ya taifa na dunia, watu wanakwama, kanisa limekwama. Hawajui time. Hawajui anayewamiliki kisheria ya roho wa uzima. Roho wa Mungu ndani yako ndiye anayejua kuomba. Liko sakaraba sita renda rabakurisika ikaraboni. Angalia, nimalizie huu mstari. Hawa jamaa wakautupa ujasiri. Mungu alichokifanya hakuwajibu. Msiogope wanangu. Alisema hivi, niko pamoja na ninyi. Alichokifanya aliwajaza roho. Mahali pale pale palitikiswa, yani alipatikisa. Kuwatikisa maana yake ni kwamba hawa jamaa hawajui aliyemo ndani yao ni mkuu. Alipatikisa, alitikisa tu ardhi. Kiki. Sasa ule uoga, unajua wapendwa, eh? Kwa mfano hapo ukasikia bunduki puu, katika jina la Yesu. Tunasikia eh? Mlipuko ndani yako unainuka. Ukisikia tunapita tetemeko la ardhi hapa. Rock. Hao ni Bwana amerudi. Nguvu za Mungu zinajaa. Sasa na wao walipotikiswa wakajaa roho. Roho alikuwa nao ndani, hakutoka mbinguni. Mungu alisema hao jamaa wamejisahau. Alipotikisa ardhi wakajitambua. Kumbe nguvu ya Mungu ikafunika ndani yao, walichangamka. Alafu ndipo wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hivi kumbe tulipaswa kuwa majasiri tangu mwanzo. Tusingepoteza muda kwenda kuwapasha watu habari. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe mfano wa pili. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili. Mfano wa pili. Angalia mfano wa pili. Sura ya 12 ya Matendo ya Mitume. Sura ya 12 ya Matendo ya Mitume. Panapo majira yale yale, mstari wa kwanza na kuendelea. Panapo majira yale yale, mfalme nani? Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia katika mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Halafu basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Sasa angalia, tuone maombi ya juhudi kwa ajili ya Petro, kama tunavyoomba sisi kwa juhudi kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Tunaomba kwa juhudi kubomoa madhabahu za kigeni katika taifa hili, miungu ya mapepo na mashetani na Freemason na Illuminati isioperate katika taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Malango yaliachwa wazi katika taifa hili. Tunaposimama kuomba juu ya malango, tunaposimama kuomba kuisimamisha madhabahu ya Mungu ya kweli iliyo kiagano katika taifa la Tanzania, tunaombaje? Tunasimamaje? Oh yes. Okay, wakaomba kwa ajili ya huyu mtume aliyewekwa ndani. Haki. Likaomba kwa ajili hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya lango, mbele ya mlango, wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi mwake. Malaika wa Bwana akamwambia, jifunge ukavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lango la kwanza na la pili, wakaja hata lango la chuma Mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata ufahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kulitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu, mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutanika humo wakiomba. Sema watu wengi walikuwa wamekutanika humo wakiomba, kama sisi tulivyokutanika tukiomba. Hapo ndio chenga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio chenga, wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipotambua sauti ya Petro, hakulifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia una wazimu. Waliomwambia una wazimu na wakina nani? Ni wana maombi, wanaomba bila kujua time, hawajui time na wanachokiomba hawakijui. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anawaambia Petro yuko nje langoni kama hapo, wanasema una wazimu wewe, umepandwa na mapepo wewe, hii mizimu ya baba yako naona imeanza kukurudia. Tulikuombea juzi mapepo ya kutoka, kumbe hayajaisha. Hii mizimu hii. Bwana Yesu asifiwe. Hii mizimu ndio inakusumbua. Huyo Roda, kumbuka alikuwa ni kijakazi. Kwa hiyo kijakazi hakuaminiwa, binti wa Ausigelo. Alikuwa ni Ausigelo kijakazi. Lakini kijakazi huyu anawaambia wana maombi ambao ni Waisraeli, taifa la Mungu waliookoka, wanasema toka hapa una wazimu. Akasema sawa, haina shida. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo ilivyo. Wakanena ni malaika wake. Wakabadilisha. Unaona anavyokazania huyu kwa. Huyu binti hataki kuacha. Hivyo wewe binti mbona mjinga sana? Tumekuambia una wazimu bado unakomaa tu. Oh, ni Petro. Hamna. Basi wengine wakasema hamna jamani, bado wanna kwa lugha. Tiri tiri, wanafuta machozi. Bwana mlete Petro, Bwana mlete Petro. Huko kwenye kona. Huko unajua akiwa kwenye kona, mwanamombe anao kwenye kona. Ambaye anashangaa anageuka hivi. Wanasemaje hao? Anasema eti Petro huyo na wazimu. Bwana mtoe Petro. Bwana mtoe Petro. Rika sika rika. Anaambiwa ni Petro anagonga. Hamna. Basi nafikiri huyu ameona malaika, ni malaika wake huyo. Unajua kila mtu ana malaika wake. Huyu ameota ndoto ya malaika. Unajua usiku wa saa 8 huu malaika wameanza kujitokeza hapa. Rika sakareke. Sasa wanaomba nini? Time hawana. Hawajui wanachokiomba, maana hawana assurance, hawana hakika. Kwa hiyo umepoteza imani ndani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unapokosa time, maana yake unajua huna imani. Kwa sababu imani ni time. Sauli wakati anaambiwa na Samueli, usitoe, utangoja mpaka siku 7. Ndipo tutakapokuja tuitoe ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya 7 Sauli akaendelea akaangalia akasema sasa hivi ni saa 8. Na ule muda alioniambia ni saa 7. Amechelewa. Samueli mbona hatokei na Wafilisti wanakuja? Time. Kitu cha kwanza unapoteza direction. Direction unapoteza kwenye time. Alafu kitu cha pili, kitu cha kwanza time. Time ndani ina direction imekwisha. Jambo la pili ambalo unapoteza ni kitu kinachoitwa ujasiri. Ujasiri una imani ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusema ni jasiri una imani. Hakuna hicho kitu. Ujasiri unabebwa na imani, faith. Hallelujah. Kwa hiyo utaona jambo la kwanza, time inapopotea, direction hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Unapopoteza direction, time hutajua time ikoje. Direction ikipotea, hutajua time. Imani ikipotea, ujasiri upotea. Jamaa alipoona Siku ile haijafika hata saa 12, haijafika saa 12 wala saa 1 kwamba imeingia giza, haijafika. Haijafika. Ndio tena mwanakondoo Samueli amekawia. Sasa hivi ni saa 8 mchana. Alisema anakuja saa 7. Sasa mbona saa 8? Tena saa 8 kwa haijafika, saa 8 kasoro. Mimi nasema tunakisia hapo, lakini haijaandikwa saa 8. Na kuonyesha tu kama mfano. Akachukua mwanakondoo anamchinja madhabahuni. Ile tu anamchinja kumtoa sadaka. Kwa sababu ameona Wafilisti wanakuja. Kuona Wafilisti wanakuja maana yake hana ujasiri. Direction imepotea, akakosea time. Samueli anatokea kwenye time ya Mungu. Alipofika Samueli anamwambia, "Oh, mbona umetenda mabaya? Hukulitii neno la Bwana. Nilikwambia nakuja kesho usitoe sadaka, wewe sio kuhani. Mwenye kutoa sadaka ni mimi nayekuja kutoa, wewe huwezi kutoa sadaka. Kwa nini umetoa mwana kondoo kabla sijafika? Oh, unajua niliona unachelewa." Aliyekuambia time ya Mungu anachelewa ni nani? Mungu hachelewi wala hakawii. Mungu ana time yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni wana maombi wangapi ambao wanapigwa chenga kwenye time? Angalia time ilipokosekana direction, time ikapotea. Ujasiri hakuna. Anaona Wafilisti wanakaribia, hajui uwezo wa Bwana. Maana hakuna anayemmiliki. Mungu akikumiliki, unakuwa na assurance. Hakuna kitu utakachoogopa. Ninaongea na watu ambao nataka waibebe dunia, waibebe Tanzania. Wajue kumwombea Tengwa aliyebeba kusudi hili kwa nguvu. Ninyi ndio wa kuniombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafundisha kwa uchungu moyoni mwangu na maumivu, ili msije mkaomba bure. Hivyo vitu ndani yenu haviko. Bwana Yesu asifiwe. Haya, angalia kilichotokea, mchezo uliotokea kwenye Matendo ya Mitume hii. Huo mfano nimechana, nimerudi hapo. Wakanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha aligonga Petro. Jamani, ni mimi Petro, acheni ushamba. Sasa swali, kwani Mungu alimtuma malaika kwa ajili ya maombi ya hawa na maombi? Kwa hali kama hiyo, unafikiri Mungu alimtuma malaika kwa ajili ya wana maombi? Mungu alijitukuza mwenyewe. Petro time yake ya kufa ilikuwa bado. Kwa hiyo ilibidi amtume malaika amtoe gerezani, sio kwa sababu ya maombi ya hawa jamaa. Hawa jamaa hawakuwa na imani. Kumbuka maandiko yanasema Ibrania 11 mstari wa 6. Kila mwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ni hiyo. Wala ngoja tusome Ibrania. Hebu tulieni kidogo huko. Mnatafuta nini? Mnatafuta nini? Msitafute usahihi wa mambo. Tulieni hivyo hivyo. Tulieni hivyo hivyo. Tulieni hivyo. Angalia Ibrania 11. Wana maombi wanapopoteza vitu, angalia mambo yanatokea. 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba wapa thawabu wale wamtafutao. Haya, thawabu inakujaje kama watu hawana imani? Angalia Waebrania sura ya 10:35 inasema hivi. Tuanzie 35. Inasema hivi. 10:35. Anasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili ya kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Unaona hiyo kona? Ujasiri. Msitupe ujasiri wenu. Una thawabu kuu. Thawabu inapotea kwa sababu ujasiri hakuna. Hatujibiwi maana hakuna ujasiri. Hatujibiwi kwa sababu imani hakuna. Ngoja niendelee. Naongea na dunia hapa. Najua clip hii itaenda duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Petro alipofuliza kugonga, hivi kumbe ni kweli. Hao. Yote myaombayo mkisali, aminini ya kuwa yamekuwa yenu. Unaposema navunja madhabahu ya mashetani iliyoko Kigamboni kwa jina la Yesu, imevunjika, imekwisha. Si umenielewa? Ukiamini. Sasa kusali ni process. Mkisali, kusali maana yake ni kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu na kuomba na kumlingana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio neno kuja mkisali, aminini ya kwamba yamekuwa yenu. Yesu alipokemea ule mti, wale jamaa wanasema tazama Bwana, ule mti uliokemea umenyauka. Ah, mwaminini Mungu, mmepoteza imani. Yesu akwambia yeye ni kweli, alisema mwaminini Mungu. Ndio akatoa hiyo habari yeyote miaombayo mkisali, amini ya kuwa imekuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usiku umeenda kidogo, niseme nini tena? Naomba niwakumbushe kitabu cha Warumi tulipoanzia, sheria ya roho wa uzima, sheria ya roho wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Usitawaliwe na andiko, hali ya torati isikutawale, utapoteza direction, utakwama. Hadi malizie hiyo Warumi tulipokuwa, tumalizie hapa. Tusemeje basi? Ule mstari wa 7, torati ni dhambi? Hasha! Lakini nisingetambua dhambi ila kwa sheria, kwa maana nisingejua, kwa kuwa nisingejua kutamani kama sheria, kama torati isingalisema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria. Alafu angalia, nilikuwa hai bila sheria. Alikuwa yuko salama, sheria ilipokuwa haipo alikuwa hai. Alafu angalia ilipotokea nini? Bila sheria. Angalia, nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile sheria, ile amri, dhambi ikawika, nami nikafa. Dhambi ikaishi, mimi nikafa, nikapotea. Halafu nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki. Unaona hiyo kona inavyogeuka? Unafikiri? Sasa nilikuwa nakwambia kule mwanzo, si kwa sababu ya sheria wala kwa ile torati, bali kwa sababu ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ulio na mauti. Sheria ni takatifu na ile amri ni takatifu. Sasa angalia, nitaenda kukuonyesha ile nafasi. Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Bali basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Kwangu mimi? Hasha, bali dhambi ili ionekane kuwa ni dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Hiyo ni kona ambayo muda hautoshi kuifundisha. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo kona? Maana yake utaratibu ni mzuri, unanielewa? Ila utakosewa kwa sababu umewekewa mfumo wa mwili. Unanielewa hicho kitu? Anaonyesha sasa kwamba hali ya mfumo unaokuja kwa mazoea, ukitengenezewa mazoea, hali ya mfumo wa andiko ya torati ni njema na ni nzuri, lakini ikitengenezewa mazoea inakuwa mbaya mno, japo yenyewe ni njema, lakini ikija inawaua watakatifu katika ulimwengu wa roho, inawaua waombaji. Maana waombaji wataweka liturujia, huwa tunaombaga hivi, tunaanzaga namna hii, lakini wakati inaanza ilikuwa ni njema. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe kwa mfano mwingine. Yesu wakati anampaka tope yule kipofu, lile jambo lilikuwa ni jema, si umenielewa? Ilikuwa ni muujiza wa ufunuo, ufunuo ulio halisi wa kimungu. Yule kipofu akaona, akaambiwa kanawe katika birika ya Siloamu. Ufunuo ulikuwa ni mwema, lakini ulipokuja ndani ya mitume kwa mara ya kwanza ukafanya pia mema, mara ya pili ukawaua, wakaleta mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kutumia hiyo jambo kama ibada, liturujia. Shika udongo, kana tukupake machoni ukanao. Kwa hiyo ikawa ibada, ikawaua. Wangapi wamenielewa sasa? Ufunuo ni kitu chema. Bila ufunuo hatuwezi kuhubiri Injili. Wagonjwa hawatapona bila roho ya mafunuo na uponyaji. Si unaelewa? Lakini ufunuo ukiwa ibada ya mazoea inakuwa torati. Torati ni njema, lakini kwa kuwa inakaa katika mwili wa mazoea inakuwa mbaya mno.
Ile amri ni njema na ile takatifu ni njema. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alishika leso, watu akafanya hivi, watu wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ufunuo wa leso Paulo hakuutumia tena. Walipoudaka jamaa fulani, walipoudaka kwamba vitambaa vinaponya, wakaifanya kuwa sheria katika mwili ili wapate faida za mwili, wakafa. Unanielewa sasa? Unaona hiyo kona? Wana maombi walipokuwa wakiomba, radi zikateremka, ngurumo zikapiga, Bwana akafanya miujiza kupitia maombi yao. Wakaweka liturujia na utaratibu, na mahali pale wakapajengea madhabahu. Hapa huwa anashukaga Bikira Maria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akapaacha hapo, akaenda kwenye kichaka kingine. Tunanielewa? Ikapotea. Wao wakabaki na ishara ya Bikira Maria na ule ufunuo wa ile radi, wakapajengea na madhabahu. Bwana hayupo, akaondoka. Unaona hiyo kona? Ikawaua, huo ufunuo ukawaua. Ndivyo kanisa leo linavyohangaika na ufunuo kuufanya ibada, ikawa liturujia, na wana maombi wakishika hiyo. Wote tunataka kuomba na sala ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Lakini Yesu siku ile alianzaje? Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu aliwafundisha Baba yetu uliye mbinguni, lakini siku Yesu anaomba hakuanza na hiyo sala. Bwana Yesu asifiwe. Angalia alivyoanza. Ndio ujue maana Baba yetu uliye mbinguni sio sala ya liturujia ya maneno. Unanielewa? Lile ni fundisho la kuishi, mfumo wa kuishi maisha matakatifu. Angalia 17 Yohana 17 mstari wa kwanza. 17 Injili ya Yohana mstari wa kwanza. Maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni. Akasema, Baba, saa imekwisha kufika, umtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe katika kabla ya ulimwengu kwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wameyapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siwaombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Haya, umeona Baba yetu aliye mbinguni hapo? Hayo si maombi ya Yesu? Umeona utupe riziki yetu ya kila siku, utusamee deni zetu. Sina kuonyesha. Lakini walipomuuliza Bwana utufundishe kusali, akamwambia salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Aliwapa mfumo waanze kutengeneza mindset zao katika mfumo wa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akisha kuja huyo roho anaanza kuambia Baba yetu uliye mbinguni maana yake ni hivi, mtukuze Mungu. Mnanielewa? Umjue kwamba ni baba yako. Jina lako litukuzwe, lazima jina hilo litukuzwe duniani, ukahubiri injili ndio jina litukuzwe. Yaani maana yake kawahubiri mataifa. Ufalme wako uje, maana yake waambie watu muaminini Yesu. Ufalme wa Mungu ingie ndani yenu. Si mnanielewa? Utupe leo, usitutie majaribuni, si nini nini, utupe leo riziki yetu kila siku na mambo mengine. Ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitengeneze liturujia katika maombi alafu ukataka kulikomboa taifa au kulikomboa kanisa. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini mmenielewa, niishie hapa. Yako mengi naweza nikasema mpaka jua likachwa likaamka, kukawa asubuhi, kukawa jioni. Niko tu madhabahuni hapa, tukaamka. Nyinyi ndio mtasikia njaa, mimi siwezi kusikia njaa. Na wale walio rohoni pamoja na mimi hawatasikia njaa. Bwana Yesu asifiwe. Tutasema kanisa liko mbali, mashariki na magharibi. Yesu yuko mashariki, kanisa limegeukia upande wa magharibi na linakwenda spidi kilikuwa limepotea. Tunaendaje watakatifu wa Bwana? Tunaendaje? Kumbuka, anayetawala ndani yetu ni Roho wa uzima. Roho Mtakatifu ndio Bwana wetu, ndio awe kiongozi wetu. Usiweke kutabiri kwa mazoea. Usitunge unabii kwa mazoea. Mungu akikutumia leo, Sikiliza, usiweke mazoea na kesho atanitumia. Wewe sema tu Bwana, kama upendavyo, tumia watu wako. Kama mimi ni chombo chako, ni kituo chako, mimi si ni kituo cha afya. Kama wagonjwa wapo, sinakuwa kituo tu. Sasa mpaka wagonjwa unalazimisha wagonjwa waje kwa sababu wewe ni kituo cha afya. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, wewe ni kituo cha Bwana. Acha Mungu akutumie kama atakavyo yeye. Usiweke mazoea kwamba Bwana, mbona leo hajashuka, mbona leo nabii hajatabiri, tumezoea kutabiriwa. Acha hizo kona, zitakupotosha, utatenda dhambi. Usiweke mazoea, utatawaliwa na torati. Torati ni njema na ile amri ni takatifu, lakini wewe umeuzwa chini ya dhambi. Dhambi ilipokuja sheria ikauwika dhambi ndani yako, lakini kabla sheria haijaja dhambi ilikuwa haijulikani. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Uasi ni kitu gani? Ni kufanya jambo lolote pasipo imani. Maandiko yanasema kila jambo alitendalo mtu lisilotokana na imani ni dhambi. Unaweza ukakwepa dhambi zilizoandikwa katika amri 10, lakini ukatenda dhambi kwa sababu huna imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanaokubaliwa na Mungu ni wale walio wa imani. Hao ndio wana wa Ibrahimu. Wasio na imani ni wana wa Ibilisi. Si ndio kinyume chake? Kila mwendee Mungu lazima aamini yupo na kwamba wapo sababu wamtafutao. Kwa hiyo haiwezekani kumpendeza pasipo nini? Imani. Wala pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo kama umpendezi manake unamchukiza. Kila asiye na imani ni dhambi. Maandiko yanasema hivi, Mungu aliupenda ulimwengu kwa sababu, kwa maana jinsi ili kila amwaminie asipotee, bali asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo watu wanahukumiwa kwa sababu hawamwamini mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wako. Tanzania ni ya kwako. Wana maombi wote ni wa kwako. Ninawaweka wakfu wana maombi wote wa mahali hapa, e Bwana, katika mji wa Dar es Salaam, mahali hapa Kigamboni. Ninawaweka wakfu, e Bwana. Hawa ni mawarriors wako, ni watakatifu wako, ni watu wako, katika jina la Yesu Kristo. Wajalie hekima. Hebu mshukuru Mungu ndani yako. Mshukuru Mungu taratibu. Tamka neno juu ya kipawa chako cha kuomba. Tamka Mungu, tamka neno lolote ambalo Mungu unasikia ndani yako anakusemesha katika kuomba na kumshukuru na kuyatambua maarifa na ujuzi. Baba, naomba juu ya mkoa wa Dar es Salaam na wana maombi walioko mashariki na magharibi na kaskazini, ujumbe huu uende dunia nzima katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe huu uende kwa mataifa yote. Wana maombi kila mahali walikojifungia, walioko pangoni wakapate ujumbe huu, walioko kwenye nyumba zao wakapate ujumbe huu, walioko makanisani wakapate ujumbe huu. Wasiwe na mazoea katika kuomba, wala wasitengeneze torati wala sheria wala andiko, bali yule Roho akae ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, sukuma ujumbe huu na Roho wako, sukuma ujumbe huu na Roho Mtakatifu, sukuma ujumbe huu na neema yako, sukuma ujumbe huu na imani ndani yao, sukuma ujumbe huu kwa wana maombi dunia nzima na imani ndani yao. Sukuma Bwana, sukuma kwa nguvu zako, sukuma na imani ndani yao, sukuma na imani ndani yao, sukuma na Roho wako ndani yao, maana hatujui kuomba kama itupasavyo kuomba, lakini Roho wako hutuongoza na kutujulisha siri zako, e Bwana, katika jina la Yesu. Ninaomba juu ya Tanzania, amsha roho ya uamsho ndani yao, weka roho ya uamsho ndani ya wana maombi kila mahali, e Bwana. Wana maombi wakaamke, wakajue ya wapasayo kufanya, wakajifunze maarifa, wakakutafute Bwana, wakajua siri za mbinguni, wakajua mapenzi yako, wakajua ubora wa ukuu na uweza wako, wasije wakapoteza time, wasipoteze time, wasipoteze time, wasipoteze ujasiri, wasiutupe ujasiri wao alafu wakaenda mbele zako wakiwa hawana ujasiri. Wasitupe imani alafu wakaenda mbele zako kuomba wakiwa hawana imani. Wasitupe ujasiri, wasitupe imani ndani yao, wasiutupe ujasiri, wakaenda huko Bwana, wakapotea huko Bwana, katika jina la Yesu. Ikomboe Tanzania, ikomboe Tanzania na watu wote walioko Tanzania katika jina la Yesu. Ikumbuke na Kenya, ikumbuke na Uganda, ikumbuke na Malawi, ikumbuke na Kongo, ikumbuke Bwana, wakumbuke watu wa Malaysia, wakumbuke Bwana, ikumbuke, wakumbuke watu wa Jamhuri ya Kati, wakumbuke Bwana, wakumbuke mataifa mbalimbali, wakumbuke walioko Marekani, watakatifu wako walioko Ubelgiji, walioko Ujerumani, walioko Sudani Kusini, walioko Somalia, wakumbuke Bwana, walioko majimbo mbalimbali kila mahali, Ulaya Mashariki na Ulaya Magharibi, Amerika Kaskazini na Amerika Kusini, Wakumbuke Bwana wa Brazil walioko Brazil, wakumbuke Bwana katika jina la Yesu. Sukuma neno lako na imani ndani yao, sukuma neno lako na imani ndani yao katika jina la Yesu, na imani ndani yao, na ile time ya Roho Mtakatifu isipotee ndani yao. Katika kila jambo kuna wakati, katika kila wakati kuna jambo, katika kila wakati kuna muhula, katika jina la Yesu. Haya ni majira ya uamsho, ni majira ya uamsho. Baba, sema na dunia nzima, sema na mataifa mbalimbali, sema na watu mbalimbali, kila mahali ye Bwana, wana maombi wakainuke, wakajifunze Kristo, wakajifunze kuhusu wewe, wakakutumikia kwa moyo wote, wasitumike kwa ajili ya wanadamu, wasitumike ili watu wawasifu, wasitumike, wasiombe ili kupewa tuzo, wasiombe ili kupewa taji, wasihubiri ili kupewa sadaka, katika jina la Yesu. Wasiombe kuhubiri, wala wasiwe mitume ili wapate sadaka au wapokee maisha mazuri, katika jina la Yesu. Kutana na watu wako, kutana na watumishi wako, kutana na maaskofu, kutana na mitume, kutana na manabii, kutana na watu wako, kutana na kanisa lako kila mahali. Ye Bwana, leta ustawi wako. Oh, tukaiendee toba, tukaiendee toba kama taifa la Tanzania, tukaiendee toba Bwana, tukaiendee toba Bwana, watu wakaijie toba, watu wakaijie toba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toba kwa wamama, toba kwa wababa, toba kwa watoto, toba kwa wakuu wa nchi, toba kwa wabunge, toba kwa wakuu wa makuhani, toba kwa wachungaji, toba kwa maaskofu, kila aliye hai na aseme, Bwana, tumekutenda dhambi, tumekukosa wewe, tukaacha maagizo yako, tumejiuza nafsi zetu kwenye fedha, tumeuza nafsi zetu kwenye madhabahu za mashetani. Bwana, utukumbuke, ukatusamehe. Rehemu taifa hili e Bwana, rehemu taifa hili e Bwana. Hii ni nchi yako ya agano, hii ni nchi yako ya agano. Oh, miungu migeni wameingia, tumekukosa Bwana, tumekutenda dhambi, tumejenga madhabahu za wageni, tumezienzi hizo, tukaiacha madhabahu yako hali ya ukiwa, tukaiacha madhabahu yako hali ya ukiwa. E Bwana turehemu, e Bwana tusamehe, samehe watu wako kila mahali. Komboa taifa lako Tanzania, komboa mikoa yote, komboa watu wako e Bwana, utuhurumie na kusaidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila hila inayopandwa na mataifa jirani, kila hila inayopandwa na watu wahuni wanaokuja katika taifa hili wakilionea shauku, wakilionea wivu taifa la Tanzania, katika jina la Yesu ninawarudisha huko walikotoka, ninawarudisha huko walikotoka, waliokuja kujenga madhabahu ya miungu migeni katika taifa hili na kufanya mapatano na agano na ardhi ya Tanzania kinyume cha sanduku la agano lililopo katika nchi. Ninawafukuza hao wageni, ninawarudisha huko mbali, hila yao ikapotee katika jina la Yesu. Ubatili wao na mawazo yao wanayowaza juu ya taifa hili na mustakabali wa vijana wetu na watoto wetu na wazee tulio nao na viongozi tulio nao, Bwana, hila yao ikapotee mbali, mashauri yao yakaanguke, bali kusudi lako litasimama, kusudi la Bwana litasimama, wala wafanya shauri hawatajipanga, maana Bwana amesimama na malaika wake wako kila malango ya taifa la Tanzania, malango yote yuko malaika wa Bwana, yuko malaika wa Bwana. Oh, kila mahali kwenye malango ya nchi wako malaika wa Bwana. Oh, kila mahali yuko Bwana. Oh, madhabahu zao zinabomolewa, zinavunjwa, zinaangamizwa katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu ziende kwenye kiti cha enzi cha ufalme wa taifa hili. Nguvu zako ziende kwenye ikulu ya taifa hili. Nguvu zako ziende kwenye bunge la maamuzi. Nguvu zako ziende kwenye kila chombo cha kutoa sheria katika jina la Yesu. Nguvu zako e Bwana ziende kwa watu wanaotunga sheria. Nguvu zako e Bwana ziende kwa watu wanaotoa maamuzi. Nguvu zako e Bwana na uwezo wako e Bwana uende pamoja na watu wote, na viti vya enzi vyote vikaanguke, kiti cha enzi cha Mungu ndio kikasimame katika jina la Yesu. Hekima yako e Bwana ndio ikatawale, na mamlaka yako na uwezo wako na nguvu zako kila mahali. Wewe ndio utawale Bwana, wewe ndio utawale. Tanzania ni ya kwako, hii nchi ni ya kwako, watu ni wa kwako, taifa hili ni la kwako e Bwana. Halitaingia katika migogoro ya kisiasa wala kumwaga damu, maana ni taifa lako, ni nchi yako takatifu ulioinua mwenyewe na watu wako ukawapanda ili wawe mbegu njema kwa mataifa mengine, ili Tanzania iwe sababu ya wokovu katika dunia nzima. Baba, nakushukuru kwa sababu mapenzi yako yatatimizwa, maana sisi tupo, tumejua time na tumejua wakati.
Wakati uliotupa, na tumejua imani uliotufundisha, na tumejua kukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Kwa mapenzi yako e Bwana, amsha roho ya waombaji, amsha roho ya waombaji kila mahali, amsha roho ya waombaji, amsha roho ya waombaji, amsha roho ya waombaji, amsha roho ya kuomba, amsha roho ya kulia, amsha roho ya machozi, peleka machozi na kulia na maombolezo na vilio ndani ya watu wako, ili wageuke, wakalie, wakakugeukia wewe e Bwana. Ninakutukuza na kukushukuru kwa upendo wako na amani yako na utukufu wako katika jina la Yesu.